Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha United Green Movement na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameweza kukamatwa dakika chache tu nyuma yangu hapa kwenye barabara ya kuunganisha ama barabara maarufu ya Lang'ata ambayo inaunganisha katikati mwa jiji la Nairobi na eneo ambapo mjengo mpya ama ukipenda chumba cha kongamano la Bomas linajengwa mkabala tu na hifadhi ya wanyama ya kitaifa ya Nairobi. Na leo hii David Maraga aliweza kufika hapa pamoja na wafuasi wake na wale ambao wanatetea mazingira kuweza kusema kwamba wanapinga mpango wa serikali kuu kuweza kuondoa takriban ekari 90 kutoka eneo hilo la mbuga ya kitaifa ya Nairobi ili kuweza kujenga maegesho kwa minajili ya kuweza kupata nafasi ya kuegesha maelfu ya magari ambayo yanatajwa kuwa 1300 kutoka eneo hili mkabala ambapo ukumbi huo wa Bomas unajengwa. Na waliweza kufika asubuhi wakaweza kuzungumza na wanahabari na wakaanza kuandamana moja kwa moja kufululiza hadi katika lango kuu la hifadhi hiyo ya wanyama. Lakini kabla hawajaweza kufika hapo, ndiposa maafisa wa polisi waliweza kuwavamia hafla, kuweza kuwarushia vile vitoa machozi na baadaye wakaweza kuwakamata watu kadhaa ikiwemo David Maraga ambaye ni mgombea wa urais kwa tiketi ya chama hicho cha United Green Movement. Lakini kabla ya kukamatwa kwake alikuwa amesimama kindakindaki na kusema kwamba hatakubali kuendelea na mpango huo wa kuweza kujenga maegesho hayo, manake hajaweza kufuata sheria. Wanasema kwamba umma haukuweza kuhusishwa na hawajui ni vipi serikali iliweza kufikia uamuzi wa kuweza kuondoa hizo ekari 89 ili kuweza kujenga maegesho hayo. Kando na hayo, wanasema kwamba hiki ni kisa ambacho kimekuwa kikitokea na wanafununu kwamba si mbuga tu ya kitaifa ya Nairobi ambayo itakuwa inaathirika, pia kuna mbuga zingine ambazo wamehisi kwamba serikali ina mpango wa kuweza kutoa baadhi ya sehemu za ardhi kuweza kujenga miradi tofauti ya serikali. Kwa hivyo wao wakasema wanaanza na mradi huu wa hapa wa katika hifadhi ya Nairobi. Wacha nizungumze na mmoja wale ambao wameweza kuponea nafasi kuweza kukamatwa na wale maafisa wa polisi. Tunajua mlifika hapa kuweza kupinga kuondolewa kwa baadhi ya sehemu ya mbuga ya Nairobi kuweza kujengwa maegesho. Kwanza, changamoto yenu ni gani? Mnapinga kwa nini?
Kwa sababu hatutaki.
Tuanze na jina lako.
Oh, pole. Kwa majina naitwa Njeri Mwangi. Kwa majina naitwa Njeri Mwangi, na kilichosababisha tukuje hapa ni kwamba tumesikia na tunajua ya kwamba wanajenga parking. Wamegawa sehemu ya park 76 acres, ekari 76 wajenge parking. Hata haifai kwa sababu haikuwa na public participation. Hawafai kuiba park kujenga parking, na ndio maana tulikuwa tumekuja hapa kusema hatutaki iendelee, na hata mahali wamefika waache tu, watafute mahali pengine, kwa sababu tunataka hii park, kwa sababu ndio park moja tu yenye iko kwa a park in a city duniani. Wakishaanza kuiba hivyo, tumeona mambo ingine inatendeka hata huku nchini, wanajenga hoteli ndani ya park, wameharibu mali wanyama wanapitia, na tunaendelea kuona hii mambo wakiendelea tu kuchukua park na kuitikisha mambo haifai. Kwa hivyo ndio maana tulikuwa hapa leo.
Mlipofika maafisa wa polisi walikuwa maruhusu kuendelea na maandamano yenu, lakini baadaye mkavamiwa. Kipi kilijiri?
Tulikuwa tunaandamana tu vizuri, tulikuwa tumeacha hata magari ipite, tulikuwa tunapitana na magari, kila kitu ilikuwa inaendelea sawa. Alafu maafisa wa polisi wakatoka, wakapotea kidogo kidogo, kukakuja gari kubwa na polisi hawana uniform, na wakasema watu waingie kwa gari. Wakaweka CJ Emeritus wakamkalisha chini na wenye walikuwa hapo karibu na yeye, na wakamweka kwa gari, na kisha baadaye wakaanza kutupatia gas. Kwa hivyo watu wengi wakatawanyika, wakatoroka kwa sababu hivyo ndio walikuwa wanataka.
Labda wamempeleka wapi?
Nimepata ujumbe wa kwamba wamempeleka hapa Lang'ata Police. Wako watu 9. Yeah.
Kwa hivyo wamekamata watu 9. Labda wanasema sababu za kuwakamata ni nini? Maanake mlikuwa mmeomba ruhusa.
Kwa sasa sijui mbona wamekamatiwa nini. Kwa hivyo sijui mashtaka yao itakuwa nini, kama watakuwa na mashtaka yote ya kujibu. Tunangoja tu kujua vile kumeenda sasa.
Mtaendelea na msukumo wenyu wa kupinga ujenzi huu?
Tutaendelea kupinga kwa sababu haifai. Hawafai kujenga parking pale. Na tutaendelea na njia zozote zile tutaweza kuendelea kupinga ujenzi wa hiyo parking.
Asante sana. Kwa hivyo kama alivyosema dada ni kwamba David Maraga pamoja na watu wengine wanane, jumla ya watu 9 wameweza kukamatwa kutokana na yale maandamano ya kuweza kupinga ujenzi wa maegesho ya magari katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi, ambapo inadaiwa kwamba takriban ekari 88 zimeweza kumenywa na ujenzi huo unaendelea. Kwa hivyo tutakuwa tunaelekea pale katika kituo cha polisi cha Lang'ata kuweza kufahamu, je, wataendelea kumshikilia David Maraga, na ikiwa wataendelea kumshikilia watakuwa wanamshikilia kwa kosa gani, na ikiwa watamwachilia, je, ni msukumo upi utakaopelekea hadi wamwachilie? Kumbuka ameweza kukamatwa pamoja na waandamanaji wenzake wanane.